Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari za wakati huu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, karibu katika kipindi chako ambacho huwa tunazungumza na wanawake kuhusiana na mambo mbalimbali, biashara, pia masuala ya kifamilia na mambo mengine mengi. Na leo hii nipo hapa gerezani Kariakoo. Tutazungumza na akina mama kuhusiana na biashara zao, pia jinsi ambavyo wanazidi kujilinda na maambukizi ya virusi hivi vya corona na familia zao kwa ujumla. Na ukiangalia hapa msongamano wa watu ni wengi, baadhi yao wameweza kuvaa maski, lakini wengine wengi bado hawajaweza kuvaa maski. Na yote hii labda huenda ni kwa sababu wengi hawajachukua tahadhari kwa uangalifu zaidi. Lakini ukipita katika maduka mengi wameweka maji na sanitizers kwa ajili ya kunawa mikono ili kuepuka maambukizi haya. Na kusihi tu tuende mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kujua ni yapi ambayo tumezungumza na wakina mama pamoja na wateja na wafanyabiashara kwa ujumla. Wewe ni mwenyeji wa eneo gani? Maana na imani kwamba hapa umekuja kwa ajili ya biashara.
Mimi ni mwenyeji wa eneo la Tandika.
Tandika. Hapa gerezani upo kwa muda gani mpaka sasa?
Na muda kama miezi mitatu.
Miezi mitatu. Biashara unaionaje tangia ulivyofika?
Nilipofika mwanzo biashara ilikuwa nzuri kwa sababu changamoto ya watu walikuwa wengi, kwa hiyo biashara ilikuwa inatoka vizuri, lakini kwa sasa hivi biashara ni ngumu.
Kwa nini biashara kwa sasa imekuwa ni ngumu?
Kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kwa sababu asilimia kubwa Kariakoo sasa hivi watu wanaogopa kuja. Kwa hiyo wateja wetu sisi tunategemea wapita njia pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyabiashara pia wenyewe wanakuwa hawafungui, pia na watu wapita njia nao wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo biashara inakuwa ni ngumu.
Mmechukua labda hatua gani kama mkiwa wafanyabiashara wakina mama wa eneo hili labda ili kujikinga na ugonjwa huu wa corona kuendelea kuenea na kuwakumba nyie mkiwa kama wafanyabiashara wadogo wadogo?
Hatua tulizochukua ni kama hizo za kuandaa maji ambayo yanayomiminika pamoja na sabuni ili mteja akija anatakiwa anawe ili ndo apate chakula.
Upo huku kwenye biashara, lakini naamini nyumbani umeacha familia ambayo familia pia inahitaji kulindwa na kupewa elimu dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Umeiachia usalama kiasi gani?
Kiukweli nyumbani katika familia yangu nimejitahidi, nyumbani pale nimeweka ndoo pamoja na sabuni kwa ajili ya watoto kunawa mara kwa mara. Hilo nimejitahidi kwa hilo.
Na kwenye mtaa wako unavyoishi, unaona kwamba elimu dhidi ya ugonjwa wa corona ipo kwa kiasi gani hasa kwa watoto, na ukizingatia wao ndio wanatakiwa waelimishwe zaidi kwa sababu ni watu ambao wanahitajika kuijua corona kwa uhalisia zaidi?
Mimi sishindi sana nyumbani kwa sababu nikija kama hivi kurudi nyumbani ni usiku, sifahamu sana, ila kwa uchache tu ninavyoona mimi pale kidogo naona elimu kidogo imewafikia wananchi. Kwa hata watoto pia hata kucheza cheza mitaani ovyo ovyo sio sana kama kipindi cha nyuma.
Ungependa kutoa labda ushauri gani kwa wale ambao bado wanaichukulia kama corona ipo kama haipo? Maana kuna wengine kama wanachukulia ni mzaha, ila kwa upande wako wewe unaonekana kwamba unaona kabisa kwamba ugonjwa huu upo na una athari na ndio maana umechukua hatua.
Na washauri jamani, huu ugonjwa sio wa kuchukulia kimzaa mzaa, huu ugonjwa ni mkubwa. Ugonjwa ni mkubwa, natakiwa ni tuchukue hatua. Usafi wa muhimu, kunawa mikono na sabuni kama hivyo.
Nashukuru sana.
Asante.
Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Wewe ni mfanyabiashara kwa muda gani katika eneo hili la gerezani?
Miezi mitatu.
Naweza nikakuuliza maswali kuhusiana labda na ugonjwa wa corona, kwa upande wako wewe unautambuaje, na mpaka sasa hivi elimu uliyoipata labda umeujua kwamba ni ugonjwa wa aina gani?
Ni mgonjwa mbaya sana, mgonjwa unasikitisha sana. Una maambukizi, yani una maambukizi makali sana, yani ukikupata unaua kwa haraka. Kwa hiyo inabidi tuchukue tahadhari.
Ukiwa kama mfanyabiashara, umeweza kujilinda vipi na maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Tuna ndoo ya kunawia maji na sabuni.
Umeathiri vipi biashara yako labda na wateja pia?
Biashara sasa hivi ni kuwa ngumu sana, wateja hawapo, Kariakoo watu hakuna kabisa, imeathiri sana. Sasa hivi biashara ni ngumu. Tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa alhamdulillah, lakini sasa hivi ni ngumu. Natamani hata ulale nyumbani, lakini huwezi kulingana na hali ya maisha.
Ukiwa kama Mlezi, na kwa sasa hivi wanafunzi watoto sasa hivi hawaendi shule, wapo nyumbani. Umechukua hatua gani ili kuwalinda dhidi ya ugonjwa huu wa corona?
Nawalinda tu wasitoke ndani, wasicheze na wenzie, wakae tu ndani. Ndani kuna maji ya kunawa, hawatoki, yani hawajichanganyi na watu wengine. Ndicho nachojilinda nacho.
Shule zimefungwa, lakini pia wanafunzi wanahitaji elimu. Kwa watoto wako wewe, labda umechukua hatua gani labda kiundani, kwa sababu kuna wazazi wengine huwa wanachukua zile hatua labda za kuwafundisha watoto wakiwa nyumbani, na wewe upo huko kwenye biashara, ili wasisahau vile ambavyo wamefundishwa shuleni. Kwako wewe sasa iko vipi kwenye familia yako?
Wanadada yao anawasaidia, anawafundisha. Kwa hiyo kwa hilo mimi sina wasiwasi nalo. Dada yao ni mkubwa, yuko form 4, anawasaidia, anawafundisha ili wasisahau walichokuwa wanasoma. Ndicho hicho nacho, yani sina pressure nacho.
Kwa wakina mama pia ungependa kuwaambia kitu gani kuhusiana na familia pia juu ya maambukizi ya virusi vya corona?
Naambia wawe makini na familia zao kwa sababu ugonjwa uko serious sana. Wawe makini sana na watoto. Ugonjwa ni hatari sana.
Kwa ukiwa kama mwananchi, unapenda kuiambia nini serikali juu ya ugonjwa huu wa corona?
Wazidi kuelimisha sana, wazidi kuelimisha kwa matangazo, vyombo vya habari. Yaani wafanye kuelimisha zaidi kwa sababu ugonjwa umekuwa uko serious sana. Serikali naomba ijitahidi sana kama kuweka matangazo, yani kufanya matangazo sana, kuelimisha jamii, yani kama matangazo, vyombo vya habari hivyo.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mamerita Rodrick.
Unajishughulisha na biashara gani hapa?
Mimi biashara yangu nauza mitumba, mashati.
Biashara kwa sasa hivi unaionaje?
Kusema ukweli, kiuchumi biashara imeshuka sana kwa sababu watu wameogopa kuja mjini kutokana na ugonjwa uliokuwepo, watu wamekuwa waoga. Kwa hiyo kiuchumi kwa ukweli imeshuka.
Mkiwa kama wafanyabiashara hapa, mmejiorganize vipi ili kuepusha maambukizi kuzidi kuwa makubwa?
Kusema ukweli kwa sisi ndio kama hivyo tunavyoambiwa kwamba tukae kabla ya mita 1 pamoja na mwenzako, tusogeleane. Kwa hizo ndio tahadhari tulizokuwa nazo. Hatuna tahadhari nyingine zaidi hizo ambazo tunaelekezwa na serikali.
Kwa wateja wenu ambao wanakuja, huwa wanakuja wateja tofauti tofauti, labda mmewawekea ulinzi gani?
Ndio kama hivyo kwamba tumeweka ndoo za maji, wananao maji, kisha hapo wanaendelea kuchagua biashara.
Kwa upande wa serikali labda imechukua hatua gani ili kuweza kuwasaidia nyinyi kama wafanyabiashara?
Kwa sisi wafanyabiashara hatujaona hatua ambayo imechukua kwamba sisi kama wafanyabiashara tufanyeje ili biashara yetu iendelee vizuri pasipo matatizo yoyote. Kwa hiyo sijaona zaidi, tunachoona kwamba tujikinge na maambukizi hayo, labda kukaa mbali mita moja, kuanzia mita 1 kutoka kwako kwenda kwa mwenzako. Hizo ndio tahadhari ambazo tumepewa, lakini kwa kibiashara, kwa sisi kama wafanyabiashara bado.
Kwa upande wa serikali, mkiwa kama wafanyabiashara, labda imechukua hatua gani ili kuwalinda?
Kwa serikali, kwa jinsi ya kutulinda sisi kama wafanyabiashara, kiukweli hatuwezi kuilaumu sana serikali kwa sababu hili ni kitu ambacho ni cha taifa nzima au ni janga la taifa nzima. Kwa wafanyabiashara tunaendelea tu kusema kwamba serikali kama serikali, yani tuseme kwamba itakaposema kwamba itufungie ndani kwa mfano, kwa kweli maisha yatazidi kuwa magumu sana. Kwa hiyo kama serikali tunaomba kwamba pamoja sisi wananchi pamoja na serikali yetu tuendelee kumwomba Mungu kwamba hili janga liweze kuondoka na shughuli zetu ziendelee kama kawaida. Lakini kwa kusema kwamba serikali itoe maamuzi kwa sasa hivi kwamba wananchi wangu wasiweze kutoka kuja kujishughulisha, kwa kweli hatutakufa kwa janga la hili tuliokuwa nalo, ila tutakufa kwa janga la njaa kiukweli.
Kuna wengine wanaonekana kuelimika na wanaonekana kuvaa maski, lakini wengine wanaonekana hawajavaa maski. Unadhani pia serikali iongeze kitu gani ili kuzidi kuwahamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu wa corona?
Tatizo la sisi wa Tanzania kwa upande mwingine ni dharau. Endapo atakapoona jirani yake kule ugonjwa kweli umempata, ndo atajua kumbe ili gonjwa lipo, lakini kabla ya kuhakikisha au ya kuona kabisa kwamba kitu kimetokea, hawezi kuona kwamba kuna maana gani ya kuambiwa na serikali avae maski. Ni kweli maski baadhi yao wamevaa, wengine hawajavaa.
hiyo sijaelewa ni kwa nini, labda wengine hawajapata uelewa zaidi au vipi.
Kwa hiyo wazidishe elimu.
Naona wazidishe kwa sababu ni serikali yenyewe ndio inatushauri kwamba tufanye hivyo kwa ajili ya kujikinga na ule ugonjwa.
Naamini wewe ni mlezi wa familia, wakati huu upo huko katika biashara, vipi kuhusiana na familia nyumbani?
Kusema kweli ni familia yangu kwa hapa naishi mimi na mume wangu, watoto wapo mkoani, sipo nao hapa.
Umewarudisha mkoani mara baada ya kusikia maambukizi ya corona au walikuwa tayari wapo mkoani tangia siku nyingi?
Hapana, tokea muda tu hapo huko.
Lakini pia bado kuna watoto ambao unakutana nao mitaani ukiwa unapita, unachukua hatua gani ili kuwaelimisha pia?
Kusema ukweli watoto wenyewe mpaka sasa kila mtoto anajua kwamba kuna ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kila mtoto tahadhari tayari anazo. Hata kama unapomwambia ni kama unamuongezea, ila yeye tayari ameshaelewa kwamba kuna ugonjwa fulani. Kwa hiyo hata mtaani kwetu nikiangalia ule uzuulaji wa watoto hakuna. Kwa hiyo kila mtoto amekuwa nyumbani kwao.
Na ungependa kuambia nini wakina mama wenzio ambao muda huu labda wanakutizama kuhusiana na familia pamoja na kulinda afya zao kwa ujumla?
Kiukweli naomba niseme kwamba mimi kama mama au kama mama wa familia, kwa mama wenzangu au kwa jamii nzima, ni kweli ugonjwa upo. Na kama ugonjwa upo, tahadhari zile tunazopewa na serikali inabidi tuzifuate na tufuate vile tunavyoambiwa. Ni kweli ugonjwa upo. Tunaomba kama ni mama wa familia ulinde mtoto wako asizurure zurure ovyo. Yaani asicheze mbali na nyumbani, tuwe makini na kuangalia watoto wetu, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho. Sisi tayari umri umeshaenda, kwa hiyo watoto ndio zaidi. Naomba tuangalie sana watoto kwa hiyo.
Nashukuru sana.
Amen.
Nadhani utakuwa umewasikiliza vizuri sana wananchi, wafanyabiashara, kina mama wa eneo hili la Gerezani Kariakoo, na nadhani wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu utakuwa umejifunza kitu kutoka kwao. Na kusihi tu uendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Jamani, ugonjwa ni hatari sana. Nawa mikono yako kwa kutumia maji yanayotiririka, paka sanitizer kwa ajili ya kuepuka virusi hivi kuambukiza kwa kasi. Na kusihi tu uendelee kuifuatilia YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe, na hapo chini ya subscribe kuna alama ya kengele, bofya alama hiyo ya kengele ili kuendelea kupata habari zote kwa urahisi zaidi. Langu jina ni Nuru.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.